Katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako. Nakushukuru kwa ajili ya saa na wakati kama huu, e Bwana. Uchungu ni kitu kibaya kwenye maisha. Uchungu, e Bwana, unaleta usumbufu. Uchungu unatunajisi. Baba Mtakatifu, ninaomba toba na rehema saa hii, e Bwana. Ikiwa ndani yangu kuna uchungu dhidi ya mtu yoyote, ikiwa yuko mtu miongoni mwetu amebeba uchungu, Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, ninakusihi kwa wema na rehema zako, e Bwana, ukapate kutuponya, mfalme wa falme, kwa neno lako. Neno lako likaondoe uchungu na kuondoa yale masumbufu yanayoletwa na uchungu. Neno lako likaondoe, e Bwana mabwana, uchafu na unajisi wote unaoletwa na uchungu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa baraka zako na uaminifu wako. Niko tayari kutumiwa kama chombo na wewe, e Bwana. Uzima ulio kwenye neno lako ukadhihirike, e Bwana, dhidi ya uchungu. Uhai ulio katika neno lako Bwana ukadhihirike na kuthibitika dhidi ya uchungu katika mioyo yetu. Bwana mabwana, yule ambaye amekwama mahali kwa sababu ya uchungu ukamvushe mchana huu wa leo. In Jesus name I pray believing. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siwafundishi kitu kimoja mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko ambayo Mungu ametupa tunayokwenda kusimamia mchana huu wa leo yanatoka kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 14 mpaka wa 17. Waebrania au ukipenda Hebrews, sura ile ya 12 mstari wa 14 mpaka wa 17. Biblia inasema namna hii: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, koma, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau alivyouza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Mungu amenipa nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema uchungu unavyosumbua na kunajisi. Uchungu unavyosumbua na kunajisi. Ukidaka kile kitu ambacho Roho Mtakatifu anasema mchana wa leo, kuna mahali Mungu anakwenda kukufungua na utatoka kwenye mkwamo ambao umekuwa nao kwa muda mrefu. Uchungu unavyosumbua na kunajisi. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 mpaka wa 17. Rais mmoja wa Marekani alikuwa anaitwa Franklin Pierce. Huyu alikuwa ni rais wa 14 kama sikosei wa Marekani kati ya mwaka ule 1853 nafikiri mpaka 57. Huyu ni rais pekee wa Marekani aliyekataa kuapa wakati anaapishwa kuwa rais, aliyokataa kuapa kwa kutumia Biblia takatifu. Ni rais pekee. Na kwa nini alikataa? Kwa sababu siku chache kabla ya kuapishwa alipata ajali, yeye, mke wake na mtoto wake. Na katika ile ajali Yeye na mtoto wake, yeye na mke wake walitoka salama, lakini mtoto wake alikufa, mtoto wake wa kiume alikufa. Kwa hiyo akabeba uchungu ndani yake dhidi ya Mungu aliye hai, kwamba kwa nini umeruhusu jambo hili? Kwa nini umeachilia mtoto wangu amekufa? Alipoambiwa sasa anaapishwa, akasema siwezi kuapa kwa kutumia Biblia kwa sababu Mungu ameniangusha. Uchungu dhidi ya Mungu aliye hai. Hakufikiri wema wa Mungu kwamba yeye amepona, hakufikiri. Hakufikiri wema wa Mungu kwamba mke wake amepona, hakufikiri. Hakufikiri nafasi Mungu aliyompa ya kuwa kiongozi wa taifa lile, kama angekufa asingeweza kuapishwa na kuwa kiongozi. Hakufikiri. Alibeba uchungu dhidi ya Mungu aliye hai kwa sababu ya tukio lililotokea. Ndugu zangu, uchungu ni kitu kibaya. Sasa huu uchungu Biblia inayouzungumza, sehemu nyingine Biblia inafananisha na uchungu huu kama nyongo. Nitakuonyesha tunapoendelea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Anasema uchungu kama nyongo. Nafahamu wote nyongo. Wale wanaopenda kuku wanaweza kujua ukimkatakata kuku kule ndani kuna nyongo. Ile nyongo ikipasuka namna hii, huyo kuku huwezi kumla. Nakwambia utaitupa hiyo nyama yote. Nyongo ikipasuka ikasambaa kwenye ule kuku, huwezi kumla. Maana hata mikono yako yenyewe ukilamba namna hii inakuwa ni uchungu. Kwa hiyo uchungu ukiubeba moyoni unakuwa kama nyongo. Huwezi kutamaniwa na mmeo, huwezi kutamaniwa na mkeo. Hakuna anayeweza kukufurahia, hakuna anayeweza kuwa karibu na wewe, kwa sababu uchungu ni kama nyongo, ni kama nyongo. Sasa Biblia inasema, ya Kiswahili inasema shina uchungu. Biblia ya Kiingereza inasema bitter roots, bitter root, mzizi wa uchungu. Nimependa hii tafsiri ya Kiingereza inasema mzizi wa uchungu. Mzizi wa uchungu usije ukachipua na kuwasumbua, na wengi wakatiwa unajisi. Kwa hiyo sasa mzizi sio kitu kinachoonekana. Mzizi umefichwa na udongo, umefichwa na udongo, sio kitu unachoweza kukiona, lakini kikitengenezewa mazingira rafiki, ukamwaga tu maji hapo kidogo, utashangaa huo unachipua, unakwenda. Ndivyo ulivyo uchungu. Kila mtu hapa, nitakuonyesha huko mbele, kila mtu hapa, hata tukikuona una furaha namna gani, wewe umebeba uchungu ndani yako, na kuna mazingira tu yakikugusa kidogo, ule uchungu unachipuka namna, ule uchungu unachipuka namna. Neno hili bitter, bitter root, bitter. Neno bitter limetokana na neno bite, kuuma hivi, kubite. Umeuma, umegonga, bitter, umegonga, umebite. Kama vile nyoka anavyokubite, anavyokugonga, alafu akakuachia sumu. Kwa hiyo bitter root ni kitu ambacho kikiacha namna, kikitema, kinatema sumu. Kwa hiyo uchungu ni sumu ambayo ikiachiliwa namna hii haikuachi salama, haikuachi salama. Bitter root. Kwa hiyo uchungu ni kama mzizi wenye sumu ndani yake, una nyongo ndani yake. Unaweza kuua ndoa uchungu. Unaweza kuua mahusiano ya mtu na jirani yake kanisani, uchungu. Unaweza kuharibu hali yako ya kiroho, mtu na Mungu, kama yule rais wa Marekani. Uchungu ni sumu mbaya mbaya. Sasa sio rahisi kuona uchungu kama ulivyo mzizi ambavyo umejificha kwenye udongo. Ndio maana nakwambia tukiangaliana hapa, sio rahisi kujua kwamba wewe una uchungu, sio rahisi, kwa sababu umejificha. Unamuona mtu kwa nje ni mzuri, anakuchekea, lakini amebeba uchungu dhidi yako. Unafanya kazi na mtu unajua ni mfanyakazi mwenzako, lakini amebeba uchungu dhidi yako. Hamkuwahi kusikia ile story? Mama amemwajiri kazi house girl nyumbani.
Wamekaa wanaendelea, mama anamuona house girl kama ni mzuri, kumbe amebeba uchungu dhidi ya mama mwenye nyumba. Mama alipoondoka, house girl akamchukua mtoto akamuweka kwenye kikaango cha mafuta namna hii, mtoto akagandamana hivi. Mama anarudi anakuta mtoto amebanikwa kama nyama na house girl amekimbia. Kwa nini? Kwa sababu house girl alikuwa na uchungu. Uchungu unaweza kufanya mambo ya ajabu, mambo ya hatari. Unaweza ukaona hivi tunapendana, yaani tunafurahiana, lakini siku ikitokea utashangaa, utasema huyu ndio mchungaji tuliokuwa tunapendana, huyu ndio mchungaji tuliokuwa tunafurahiana. Kwa sababu gani? Uchungu ulikuwa umebebwa ndani ya mchungaji. Unashangaa maneno anayoyaongea sio yale tena. Unashangaa vitu anavyovifanya sio vile tena. Unashangaa heshima aliyokuwa anakupa sio hilo tena. Kwa sababu gani? Uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dada fulani alikuwa yeye ni hakimu. Alikuwa anafanya kazi kwa uadilifu, anacheka na wenzake, kumbe wenzake wamemwekea uchungu. Kwa nini huyu apokei rushwa? Wakamtupia majini kwenye kiti chake. Anakaa nao vizuri, kumbe wenzake wamebeba uchungu. Bitter roots iko chini imejificha. Mchungaji, unakaa na wazee wako wa kanisa, unafikiri ni watu walio pamoja na wewe, lakini kumbe wamebeba uchungu dhidi ya mchungaji wao. Uchungu. Unakaa na mkeo unafikiri kwamba mna furaha, mna amani, lakini kumbe mwanamke amebeba uchungu. Anasema siku tunatafuta siku itokee nimmalize huyu, lakini kwa nje anakufurahia namna hii, lakini ndani amebeba hasira ya ajabu, sumu kama nyongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akaandika akasema, a bitter root always produce a bitter fruit. Mzizi wowote wenye uchungu utatoa matunda yenye uchungu. Kama wewe ni mtu mwenye uchungu, mawazo yako yatakuwa ni uchungu. Kama wewe ni mtu mwenye uchungu, maneno yako yatakuwa ni uchungu. Kama wewe ni mtu mwenye uchungu, matendo yako yataleta uchungu, kwa sababu ni nyongo. Imekupasukia mkononi, kila utakayemgusa unamwachia uchungu, unamwachia uchungu, kwa sababu wewe ni uchungu. Sasa dhamira ya Roho Mtakatifu ya kutupa somo hili, kuna dhamira tatu za Roho Mtakatifu. Shika hiyo vizuri sana. Kwa nini Roho Mtakatifu ametuletea somo hili? Hapo ndipo penye kiini. Usielewe mambo mengine yote, lakini hapa Mungu akupe kuelewa na kufungua ufahamu wako. Jambo la kwanza au dhamira ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kukufahamisha ujue kwamba umebeba mzizi wa uchungu wewe hapo. Hiyo ndio dhamira yake ya kwanza. Hata ukijiona mwenye furaha namna gani, hata ukijiona una upendo namna gani, lakini Roho Mtakatifu anataka utambue kwamba wewe umebeba shina la uchungu, umebeba kitu hatari. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kujihendo. Unaona kama yale matenki yanayobebaga mafuta yameandikwa pale inflammable, hatari, inflammable, saa yoyote linaweza kulipuka. Wewe umebeba kitu cha hatari sana, cha hatari ambacho kinaweza kuua ndoa saa yoyote, kinaweza kuvuruga kanisa saa yoyote, kinaweza kuvuruga taifa wakati wowote, kinaweza kuvuruga mahusiano yako na mchungaji wako saa yoyote. Kitu cha hatari umebeba. Hiyo ni dhamira ya kwanza ya Roho Mtakatifu, kukujulisha wewe na mimi tumebeba kitu cha hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Dhamira ya pili ya Roho Mtakatifu ni kukutaka wewe usizalishe uchungu, kwa kuwa uchungu ni sumu itakayokuletea madhara wewe na wengine. Hiyo ndio dhamira ya pili.
Anataka Roho Mtakatifu usizalishe uchungu, usitoe nyongo. Hiyo nyongo itapoteza mmeo, hiyo nyongo itapoteza mchungaji wako, hiyo nyongo itapoteza waumini wako, hiyo nyongo itapoteza rafiki yako. Nyongo itari. Anataka usizalishe uchungu, kwa sababu uchungu ni sumu, uchungu ni nyongo. Hebu sema nyongo itakayokuletea madhara wewe mwenyewe uliobeba na wengine wanaokuzunguka. Wewe mwenyewe hauwezi kubaki salama. Maana yake nini? Maana yake Roho Mtakatifu anataka usiruhusu shina la uchungu au mzizi wa uchungu uchipuke. Kazi yako ni kuzuia usichipuke. Ukichipuka lazima utamwaga sumu. Kwa hiyo anataka usiache hilo shina likachipuka na kuzalisha hiyo sumu, kwa sababu ukitema sumu ukitema hiyo sumu, mtu wa kwanza kuzurika ni wewe mwenyewe mwenye huo uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, dhamira ya tatu ya Roho Mtakatifu ni kukufanya wewe usipokee uchungu wa mtu mwingine na kuufanya kuwa wa kwako. Usije kwa namna yoyote ile ukapokea uchungu wa mtu mwingine na kuufanya wa kwako, kwa sababu uchungu huwa una tabia ya kusambaa kama ulivyo mzizi. Anasema mzizi wa uchungu. Mzizi unauona ukauona uko hapa, unauona umetokezea kule. Uchungu ni kama mzizi, una tabia ya kusambaa. Sasa Roho Mtakatifu anatupa somo hili akiwa na makusudio ya kwamba wewe ujenge uwezo wa kutokupokea uchungu wa mtu mwingine na kuufanya kuwa wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usipokee uchungu wa mke wako kwa dada zako ukaufanya wa kwako. Usipokee uchungu wa dada zako kwa mkeo ukaufanya wa kwako. Usipokee uchungu wa wazee wa kanisa dhidi ya mchungaji wao ukaufanya wa kwako. Usipokee uchungu wa rafiki yako dhidi ya rafiki yake mwingine ukaufanya wa kwako. Hapana, Mungu hataki. Usipokee uchungu wa mtu alafu ukaufanya wa kwako. Sasa unawezaje kupokea huo uchungu wa mtu? Kuna namna mbili kabla sijatoka hapa. Namna ya kwanza ni kwa njia ya maneno. Atakuja mtu atakueleza kama anakueleza jambo zuri, lakini kuwa mwangalifu sana, usije ukahamishiwa uchungu wake alafu ukaufanya wa kwako, unaletewa sumu. Ikibidi kukataa kusikiliza kitu cha namna hiyo, kataa. Kama una stamina ya kusikiliza alafu na kufanya ule uchungu usihamie kwako, basi fanya hivyo. Lakini namna ya kwanza uchungu unavyoweza kutoka kwa mwingine kuja kwako ni kwa njia ya maneno. Shetani alihamisha uchungu wake dhidi ya Mungu akauhamishia kwa Eva, na Eva akaumeza wote, kwamba Mungu anawachukia tu, hawapendi, hataki mfaidi hiki na kile, ndiyo maana kamuingizia. Eva akapokea uchungu wa shetani, akakorofishana na Mungu aliye hai, akapata sura tofauti kabisa. Cha pili kinachoweza kuhamishia uchungu wa mtu mwingine kwako ni matendo. Ni matendo. Mtu anakutendea mtu ana uchungu na wewe. Unajua kuna dada mmoja, ndugu zake wa karibu walikuwa wakija nyumbani kwake, anawapa mchele, anawapa mafuta, wanaondoka. Akifikiri kwamba ndugu zake wanafurahia, kumbe ndugu zake wameweka uchungu ndani, kwa huyu anajidai anacho sana, anajidai sijui na nini na nini. Yaani wamemwekea uchungu huku ndani. Walipomwekea uchungu, wakaamua kwenda kwa mganga kumloga ndugu yao anayewasaidia. Wakamtupia walivyoweza kumtupia.
Yule dada akaumwa nusu afe. Alipokwenda kwenye maombi sasa, madude anasema sisi tulitumwa, anajidai sana huyo mjane. Yule dada aliposikia na kutafakari matendo yao akapata uchungu. Kwa hiyo matendo ya wengine yamehamishia uchungu kwake. Kwa sababu hiyo ilikuwa ngumu kufunguliwa tena, kwa sababu ule uchungu nitakuonyesha huko mbele ndio ulikuwa unatengeneza tena mazingira ya shetani kuzidi kumtawala, kwa sababu akifikiria, hawa ndugu nimewakosea nini hawa? Mbona nimekuwa nikiwasaidia sana, kwa nini? Anapata uchungu dhidi yao. Kwa hiyo matendo mabaya ya ndugu zake yamehamishia uchungu wao kwake, na yeye ameupokea. Nampenda Yusufu. Ndugu zake walikuwa na uchungu ndani, uchungu, wakamtendea mabaya walioweza kumtendea. Lakini siku wamekutana naye wanakuwa na hofu na uoga. Yusufu anawaambia msiogope, kwani mimi ni badala ya Mungu. Maana yake uchungu wenu hamwezi kuuhamishia kwangu. Maana yake mimi siwezi kuwa na uchungu na ninyi kama ninyi mlivyokuwa na uchungu na mimi, hata kama mmenitendea vibaya. Sikuumbwa kuweka nyongo ndani yangu, maana najua hiyo nyongo itanisumbua. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukafikiri eti unamchukia, unaweka uchungu mtu aliyokufanyia mabaya. Unapomwangalia kwa vibaya, maana yake unachukua uchungu wake unauhamishia kwako, na hiyo ni tatizo. Ndio maana Roho Mtakatifu anatupa somo hili kwamba usipokee uchungu wa mtu mwingine ukaufanya wa kwako. Namna mbili za kupokea, ya kwanza ni ya maneno, ya pili ni ya vitendo vibaya unavyofanyiwa na watu wengine. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 19. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 19. Yusufu anawaambia mimi, kwani mimi ni badala ya Mungu? Mimi siwezi kuweka uchungu kwa sababu ya vitendo vyenu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matendo mabaya ya mmeo yasikufanye uweke yani uhamishie uchungu wa mme wako kwako. Matendo mabaya ya mkeo yasikufanye uhamishie ule uchungu wake kwako. Matendo mabaya ya mchungaji wako yasihamishie uchungu walionao dhidi ya kwako. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Sasa uchungu, ndugu zangu, umebeba madhara na uharibifu katika maisha ya kiroho, maisha ya kimwili na maisha ya kijamii. Lakini kwa sababu watu wengi hawajui na hawataki kuchukua jitihada ya kufuatilia Mungu anasema nini kwa habari ya uchungu. Mungu anasema nini kuhusu uchungu? Hawataki kufuatilia kujua. Sasa ukiangalia kwenye kile kitabu cha Waefeso, ukiangalia kile kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 mpaka wa 27, alafu nitakwenda ule wa 31. Anasema namna hii, nisikilize kwa makini. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Uchungu wala, angalia mstari naupenda sana, msimpe ibilisi nafasi. Mstari wa 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Kipimo cha Mungu kinachomruhusu mwanadamu kuweka uchungu ndani ni masaa 12. Masaa 12 ndio umeruhusiwa kuweka uchungu dhidi ya mchungaji wako ndani yako, kuweka uchungu dhidi ya mmeo moyoni mwako ni masaa 12. Anasema jua lisichwe 12 hours na uchungu haujawatoka mioyoni mwenu. Maana yake ukizidisha hapo, kinachofuata unampa Ibilisi nafasi. Anasema wala msimpe Ibilisi nafasi. Mnampaje Ibilisi nafasi? Kwa kuacha uchungu uendelee kukaa zaidi ya masaa 12.